Demo.
Hello and welcome to your number one channel. My name is DAVY CHAMS, coming live from Dagoretti South, a place called Satellite. And this particular place is Karika. Karika deals with the elderly people. Actually, Karika means Kenyan aged people require information, knowledge, and advancement. So today I'm having a very unique guest here with a very, very full information, rich history about Kenya, how Kenya got independence, how things used to happen before. And at the same time, she has information about elderly people, how, let me say the knowledge, I mean the solutions that maybe can help government to solve the problems that Kenya has faced since independence. So today we're going to be listening to Mami. Hebu tuambie jina yako, unazaliwa wapi?
Majina yangu naitwa Milica Wanjiru wa Kamau na nimeokoka. Na nilizaliwa upande wa Eldoret Rift Valley. Pande naitwa Kaptagat. Na saa hii nina miaka 84. Na nilizaliwa wakati kulikuwa na wazungu ambaye walikuwa na mashamba yao na hawakujenga mashule kwa hizo mashamba yao. Walisema na wakatangaza kwa wote, wakatangaziana ya kwamba mzungu yoyote akijenga shule kwa shamba yake atastakiwa na wale wengine, kwa sababu hawakutaka watoto wa miaka yetu waende shule. Baba zetu, mama zetu na sisi tukikuwa wakubwa tunaingia kwa kazi ya mashamba yao. Kama ni kupalilia mahindi kwa mashamba ya wazungu, kila mtu anashika laini yake. Watoto tunapewa laini moja, na ni kutoka kama hapa mpaka Kawangware, shamba hiyo ambaye tunalima. Na mama yangu anapewa laini mbili, baba yangu anachukua laini tatu. Tunashinda huko na mashembe, tunalima na hakuna lunch. Na mpaka umalize hiyo laini. Ukimaliza basi unakubaliwa kwenda nyumbani. Kwa hivyo tuliishi hivyo. Kulikuwa na hiyo ya mahindi, shamba ya kupalilia. Wakati hakuna mahindi, kuna pyrethrum, kuna maua ingine waliita hivyo. Tunaenda kupalilia, kuna wakati wa kuchuna, kuna wakati wa kupalilia. Kwa hivyo tuliishi hivyo, tuliishi hivyo na hatukujua mbele na nyuma. Tuliona kila mahali kwote kulikaa vile kulikaa. Lakini huko Reserve, mi naongea kwa niaba ya vile tulikuwa kule Rift Valley. Lakini na huko Reserve walijengewa shule na hospitali, shule na hospitali na ofisi ya serikali hapo. Kwa kama Kiambu walikuwa na Kikuyu hospital na hapo ndio kulikuwa shule. Kama Murang'a walikuwa na shule na hospitali. Unaona? Kwa hivyo tuliishi maisha ya shida, lakini kama vile tuliishi na tukiwa watoto, tukiwa wasichana, tulikuwa tumezoea. Tukaona dunia yote wanaishi hivyo. Dunia yote juu hakuna mahali tungeenda kutembea. Okay. Mimi ikafika wakati sasa wa kuolewa. Nilikuwa msichana. Saa hiyo mimi nafanya hiyo kazi nikiwa mtoto msichana, sinaelekea kuwa msichana wa kuolewa. Ikafika wakati wa kuolewa. Basi kijana tulipendana na yeye, alikuwa shamba ingine ya mzungu ingine, na sisi tulikuwa tunaishi shamba ya mwingine. Wakija kwetu lazima waandikiwe barua.
Nani hao wakija kwenu?
Mwenye anataka kunioa akija kulete mali kwa baba yangu, anaandikiwa barua na huyo mzungu mahali wanatoka.
Oh, okay.
Anaandikiwa hii ni saa ngapi, mzungu anaona saa yake, Naona kama ni wanatoka saa 4, wanaandikiwa mpaka saa 12 mkuwe mumerudi. Hiyo barua inasema. Basi wanakuja. Wanakuja wanafanya ile hiyo maneno ya kuoana ya baba kulete mahali yake, na wanachunga saa ndio warudi ile masaa ambaye imeandikwa kwa hiyo kitabu. Kuna kapasi ilikuwa tuliita passport, hata inaandikwa hivyo passport. Tulipewa hiyo na wazungu na tukapigwa picha kama hii tu inaitwa hiyo ya kwenda Amerika.
Passport na
Passport. Hiyo ilikuwa passport yetu ya Kenya. Mtu akifikisha miaka 18 lazima angepewa. Ndio hiyo mzungu alikuwa anaandika hapo. Ukitaka kwenda wapi, unaandikiwa na masaa. Hii umetoka saa fulani na unatakiwa urudi kwako masaa fulani. Na hakuna gari ya kutembelea. Walikuwa wengine tu Mungu akawasaidia wakakuwa na kabaiki. Kabaisikili tu na wanatoka mbali. Saa ile wanatembea hiyo na kabaiki yao wakirudi kwao, mzungu ndiye alikuwa na gari. Akikukuta barabara unatembea hata hiyo bike, mzungu anasimama. Anakwambia leta hiyo pasi. Anapeana au unapeana. Mzungu anasoma, ulipewa masaa fulani, ulitoka saa fulani na ulitakiwa urudi saa fulani. Kama umepitisha hata dakika 30, si amesoma, anakuweka kwa gari yake na kabaiki yako mpaka polisi.
Okay.
Kwa nini? Polisi wanakuuliza ulichelewa ukifanya nini? Sasa ukisema mastori yako, oh, nilikuwa ni kama ni hiyo mnaita punishment, anafungwa mwezi mzima. Kwa hiyo masaa kuchelewa.
Hiyo ilikuwa miaka gani hizo?
Hiyo ilikuwa mwaka 50, 54, 53. Ndio ilikuwa miaka hiyo. Basi, kwa hivyo tulikuwa kama mahabusu na tulikuwa nchi yetu ya Kenya. Na siku hiyo hakuna hatujapatiwa uhuru au nini inaitwa hivyo, kujitawala, sababu ni wazungu sasa wako Kenya saa hiyo. Hawa ndio kila kitu wanasema, wanafanya. Mimi hata sikujua wakati hiyo Kenyatta alikuwa wapi. Kumbe ndio alikuwa ameenda huko Uingereza. Ndio alikuwa anaenda kusoma ndio apate maarifa. Yeye unajua alikuwa mtu mzima mzee na wazee wengine huku. Wakasema wewe tafuta njia ukaende. Sisi huko tunahangaika tu, lakini yeye akaenda, ndio sasa akakuja na hiyo masomo yake. Ndio sasa akadai, akawaambia sasa nyinyi, nataka Kenya yangu, Kenya yetu. Sasa na nyinyi mrudi kwenu. Lakini haikukuwa rahisi. Hapana, kwa sababu wakati Kenyatta alikuja alisema lazima na nyinyi mkuwe watu ngumu, lazima mfanye kitu. Mimi nashika huku, nashika mzungu hapa, na mnajua ni kama ukishika mbuzi na nini ukitaka kuchinja, si inarusha miguu nyuma. Lazima wengine washike huku na wengine washike shingo. Kenyatta akasema hivi, kama mtaweza nishike shingo na nyinyi mshike miguu, ndio tuwatoe hapa. Sasa wazee wale walikuwako wakasema ndio, tufanye nini? Mtafanya ABCD. Kama ni kukunywa hiyo kiapo, sijui iliitwa kiapo na nini, na mchanga yenu mseme kabisa, kama ni kufa tutakufa.
Kenyatta ndiye alikuwa anasema hivyo.
Eh.
Anaambia wakina nani sasa?
Anaambia wazee wenzake. Sababu
wale walikuwa wanapigania.
Saa hiyo ndio wanatakiwa waende kufanya hiyo kazi. Kama ni kwenda msituni, kama ni kwenda wapi, lakini hakuna muoga. Wakakunywa kiapo. Wakaambiwa mtu amekuwa miaka 18 lazima akunywe hiyo kiapo. Sasa sisi tulikuwa wasichana wa miaka 25. Tukakubali sababu wazazi wakisema siku yetu lazima tutii. Basi tulifanya hivyo.
Sasa wale wazee wakaenda msituni na vijana. Wakasema kama ni kufa wacha tukufe, lakini hatutaisha wote. Kuna wenye ambaye vijana watabaki na wasichana watashika nchi. Sasa ndio wakaingia msituni.
Okay.
Sisi wengine, mimi sikuenda msituni. Na hata niliolewa hiyo miaka, niliolewa miaka ya 54.
54.
1954 ndio niliolewa.
Mhm.
Mwezi wa 6.
Ulisema uko na miaka ngapi saa hii?
84.
Uko na 84.
84. Basi sasa ndio wazee wakaingia msituni na vijana. Akasema kama ni kufa hatutaisha wote, lakini wazungu wafanye nini? Waende kwao. Hatutakubali. Basi ni kweli waliingia msituni. Na wale wengine ambaye walibaki huku wakajengewa. Naona kama Kawangware au niseme Kenya hapa Seti, wakajengewa compound au kijiji ikazingirwa na machuma, ikazingirwa na mawaya na vitu kali kali. Walipozingirwa wakajengewa tunyumba huku ndani, na hakuna wazee, ni wamama tu na watoto.
Mm.
Wazee wote walienda, na wale ambaye hawakuenda msituni walishikwa, wako gerezani.
Okay. Okay.
Lakini mambo hii ingine ya maisha ilikuwa kawaida na tuliipenda.
Mm. Mm.
Lakini sasa unajua maisha imeendelea ikipinduka, ikichange.
Mm.
Basi sasa maisha ya leo sisi Karika ilianzwa mwaka
Nataka uniambie sasa hii sasa Karika ya wazee.
ndio hiyo mimi naenda, ndio hiyo,
Niambie mlianza aje na sasa ni mambo gani mnapitia saa hii?
ndio hiyo, ndio hiyo.
Eh.
Hii Karika ilianzwa mwaka wa 203 ndio ilianzwa. Na huyu mkubwa wetu alikuwa kazini ameandikwa kama watu wengine kwa serikali. Mungu tu akamwambia wazee wana nani? Wazee nani anawashughulikia? Basi akaresign hiyo kazi na akaenda kwa serikali akawaambia, mimi nataka shughulika juu ya wazee kuanzia wakati huo. Sasa alikuja huku kwa hii kijiji ya Dagoretti huku, hata walikuwa wanakutana kwa miti ingine na hapa nyuma. Na mimi sikukuwa nikikutana, nilikuwa naenda shamba yangu hapa. Naona watu wanakaa hapo kasako hivyo. Sikujua wanasema nini. Kumbe mzee huyo ndio alikuwa anawaambia kujeni wazee tuulizane kuna nini kwa serikali. Au serikali inafikiria juu ya wazee. Na ukweli hiyo miaka hiyo ilikuwa wakati wa Moi, hakuna mahali ungesikia sauti ya wazee kwa serikali. Sasa hata wazee wenyewe hawakukuwa na shughuli. Juu kama walisahaulika, basi na hao hawakujua njia na hakuna yoyote alikuwa na hiyo mafikira.
Mm.
Sasa huyu mzee wetu Mr. Mwega, Elijah Mwega, sasa Mungu akampatia hiyo. Sasa wakakuwa na wazee wanaulizana tufanye nini, tutaishi namna gani, tufanye aje, eh? Tuende kwa serikali au hamuna, mna haki yenu? Ndio sasa wazee wakakumbuka wana haki yao.
Mhm.
Sasa ndio sasa walipojua, tulipojua haki yetu, tukamwambia ni wewe tu utatuonyesha njia. Maana yeye Elijah Mwega.
Huyo Elijah sasa.
Kwa sababu Mungu yule alipatia yeye hiyo fikira, Mungu alihurumia wazee wa Kenya.
Mm.
Aliona hawana mwenyewe na hakuna mtu anawafikiria. Basi Mungu akampa Elijah Mwega fikira mzuri. Na hakika huyu mzee tulikuja, kila mtu anakuja wakati wake, anatuelezea maneno, tunasikia nyingine.
Mlikuwa wangapi mkianza?
Walikuwa kama watu 30 hivi au 40 au 40 wazee.
Mm. Wazee.
Lakini wengine wakadhania huyu mtu amewaletea chakula kila siku au pesa kila siku watapata.
Na yeye hakukuwa na pesa, si aliwacha kazi yake akuje atafute njia ya kuwasaidia kutoka kwa serikali.
Mm.
Lakini wakati alijulikana na maorganization wengine wakaanza kuleta kama ni mchele, kama ni mafuta, wakaanza kuleta lete chakula.
Mm.
Na tunapikiwa hapa, tunakula, saa ingine tunapatiwa kilo moja moja, tunaenda naye nyumbani.
Mm. Mm.
Sasa washosho na wazee wakafurahi sana.
Mm.
Sasa kutoka mwaka hiyo tunatembea pamoja, tunakuwa hapa, wengine wameshindwa kutembea wanakaa nyumbani.
Mm.
Na huyu Elijah Mwega anajua fulani na fulani, maana tuko kwa vitabu yake.
Mm.
Mungu akampatia gari. Akiletwa hiyo chakula anagawa ya wale wazee wako nyumbani hawawezi kuamuka kufika hapa. Anawaletea. Akishamaliza hawa wanatembea hapa, anawapatia ile anawapatia wanaenda. Hiyo jioni wakiwa na huyu sekretari yake, wana hiyo listi ya wale ambayo wameshindwa kutoka pale. Wanawapelekea. Wanawapelekea. Saa ingine hata tunaletewa mablanketi, tunaleta. Ilikuwako hivyo wakati ya corona hiyo.
Mm.
Walikuwa wanatuletea tu vitu. Vitu tu ma organization wengine.
Mm.
Kwa hivyo tunaona kabisa tunataka sasa serikali inatukumbuka, lakini bado.
Mm. Bado. Sasa naona mko hapa wazee, na nimeona hapa hata kuna masomo inaendelea ya wazee, naona wanafundishwa hapo.
Bado.
Wewe sasa kama mmoja wao, una maoni gani ama una ile ugumu gani unaona yenye unaweza sema serikali inaweza ingilia iongeze usaidizi?
Msaada tunataka.
Mm.
Sababu sasa kwa mfano watoto wetu wengi hawana kazi na ni watu wana wajukuu kama hawa.
Mm. Mm.
Sasa wote wanakaa hivi. Sasa sisi kama wazee na serikali ilituambia atatupea 200.
Mm. Mm.
Na hiyo pesa inakaa hata mwezi 6 hatujapata hiyo 2,000.
Oh. Mm.
Tungeomba tu serikali, maana walituanzia watu isipotee, isikae miezi hiyo yote.
Mm.
Tunakula nini? Dawa tunanunua na nini?
Mm.
Na hata tunashindwa hata kutembea.
Okay.
Maana wazee hawa wakikosa dawa, tunaishi kwa madawa na tunaishi kwa Mungu.
Mm. Ulisema hiyo wakati mlianza mlikuwa 30. Sasa hii mko wangapi?
Sasa ni watu wengi sana, tuko kama 100 juu, 400 au 300, tuko wengi, lakini sio hapa.
Oh, wazee. Oh.
Gurubu nyingi iko kila mahali.
Oh, mko na group tofauti.
Tofauti tofauti, North na South na Nairobi yote kuna magurubu ya wazee.
Oh. Yeah.
Na huyu Mr. Elijah Mwega ndio anatembeleaga hao, anatembea lakini wanamuita, kuna viongozi walichaguana kwa hizo magurubu.
Okay.
Sasa huyu ndio mkubwa wetu, wakimtaka wanamuita na anaenda, akiwa na kitu anawapelekea, kama hana kitu anaenda kuambia maneno na kuwasomesha.
Mm. Mhm. Mhm. Okay.
Hata sabuni tunatengenezaga sabuni ya ile sabuni ya maji, na kila kikundi kuanzia Jumatatu.
Mm. Mm.
Jumatatu wanakuja kikundi yao, Jumanne, Jumatano, mimi yangu ni Alhamisi na ya leo mimi nakujaga Alhamisi na leo siku moja.
Mm. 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 Okay.
Na tunatengeneza sabuni, kila mtu anachukua kachupa yake, unaona.
Oh. Mm.
Sasa tunafurahi sana, kama kuna kamchele, kama kuna nini, tunapikiwa tunakula.
Mm. Ni nini unaweza ambia, ni nini unaweza taka? Kuna watu wanaona hii ujumbe yako unawapeana. Kuna wale watu wanaangalia, wanakuona hapa kwa hii channel. Ni nini unaweza waambia watu wa kawaida ama watu, msaada gani unaweza taka usaidiwa na watu wale wenye wanaona,
Ndio okay, asante.
wenye si serikali?
Haya, hawa watu ambaye ni vijana kama wewe na hawa wengine, ningependa hapa kwanza huu kwa hapa Karika Wale wako Nairobi hii wangeweza kuja hapa. Kwanza, sisi tuna maarifa mengi sana, tunataka kuwafundisha vijana na wasichana, tuwafundishe vile watalea watoto wao, kwa sababu kuna maswali wataulizwa siku ingine na watoto watashindwa kujibu. Hata wewe mwenyewe utashindwa kujibu, sababu kuna mambo mengine ambaye hatujatoa na tungependa mujue nyinyi wote. Alafu siku ile utaulizwa na watoto wako, utapata jibu?
Huwezi pata.
Sisi kabla hatujakufa, maana tutakufa siku ingine, hakuna mtu ataishi. Waje hapo, tunataka kuwafundisha vijana wenye ambaye wana watoto, hata wale watoto wenu wakuja hapa kwa washosho tuwafundishe, tuwaambie zamani za kale kulikuwa hivi, hadithi kama hizo.
Kabisa.
Unaona? Ndio nasema, na wale ambaye wanaweza kuwasaidia hawa wazee, bado wanahitaji msaada. Hawa wazee bado wanahitaji msaada wa chakula, hata wa nguo. Wengine utawaona hapa hata viatu hawana.
Kabisa.
Unaona? Kwa hivyo ningeomba wale, maana Kenya yetu kuna matajiri na kuna watu wanaweza kusaidia wale hawajiwezi. Mungu awaguze tu waje huku kwa Karika. Kuna gurubu nyingi nyingi ya washosho, ya wazee, wengine wameshindwa kutoka kwa nyumba. Hata wengine wanafurugwa nyumba, walipe nyumba, walipe nyumba, hakuna pesa.
Haya, alafu kitu ingine, kuna wale wazee wako mahali hawajui kuhusu vikundi kama hizi, wako tu mahali hawana nyuma wala mbele. Unaweza waambia nini kwa wale wazee?
Basi.
Wazee kama wewe.
Ndio.
Yeah.
Mimi nilikuwa Nakuru juzi, na hiyo siku zote tumeongea na wewe, nilikuwa huku Nakuru.
Nakuru.
Na nilienda kambi ya watu wanaitwa IDP. Wale watu walifurugwa kwao, wakafukuzwa, wakachomewa manyumba. Na wazee rika yangu na wadogo wangu wamejaa hiyo kambi. Na nilipokuwa huko niliwaambia vile hapa tunafanya na vile tunakaa, tunasaidiana mastress. Tunafika hapa tunaongea, tunashinda hapa, tunafurahiana. Mastress inafanya nini? Nilipata wamama kama 15.
Wako kwa kambi.
Wako kwa kambi. Na ni wengi. Lakini kuna mmoja alisema, "Shosho, mimi nataka kutafuta hawa wamama niwaweke mahali tuwe tukikutana na wapigia kauji, maana tunataka kuongea pamoja. Na maana tukiongea pamoja, hawa washosho hawatakufa haraka. Kwa sababu mastress ndio inawaua."
Kabisa.
Unaona? Sasa niliwasha, nikamwambia atafute wengi. Alafu akishapata kama 20, anipigie simu, tuende na mkubwa wangu Nakuru. Kwa hiyo ya IDP. Tuende tuambie vile watakaa na vile watakuwa wakifanya tukazi ingine, wengine mikono yao haiwezi fanya, lakini wengine wanaweza shona. Hata sisi hapa tumeshona, tumeshona viondo na vikapu. Kwa hivyo, hata hawa sasa wananiona. Ningewaomba tu kama mmoja yao angeweza kuwa na hiyo roho ya kupenda kukaa na wazee, atuite, alafu tuwaonyeshe vile wanaweza kaa na vile tulianza na vile wataendelea.
Okay. Na sasa hapa hivi, okay, ulifanya kitu kizuri, ulienda mpaka ukafika huko Nakuru, ukaambiana. Alafu hapa kuna wale pengine, tuseme tu hapa Nairobi, kuna wale wenye hawajui vikundi kama hivi, na ni wazee kama wewe. Wanatafuta vile wanaweza. Hapa mtu mzee akitaka kukuja kuingia ama kujoin hii group, anaweza fanya namna gani?
Ni kuuliza tu Karika iko wapi.
Aha.
Maana hapa ndio headquarter.
Hapa ndio headquarter ya Karika.
Aulize tu Karika iko wapi. Kwa sababu hata kwa hii simu zenu, ukiangalia mahali mnaangaliaga, utapata Karika.
Map ya Karika, yes.
Map yake.
Okay. Guys, Karika deals with elderly people like herself here.
Actually, she's just but one of the elderly people around that member of this Karika group of older people, and they have a lot that they do around here. And as she's trying to explain, she's moved around, she's reached out to those elderly people, she has already informed them. So maybe if there is someone there who knows the elderly people who are maybe stranded somewhere, can reach out to her. Actually, Karika is in Dagoretti South. Yeah. So you can even Google, it's on the map, then you'll get to know more details about the organization here. It's strictly deals with elderly people. So, Shosho, mambo gani ya mwisho yenye unaweza ambia Wakenya kijumla kuhusu hii Karika ya wazee, ya nini unaweza waambia kwa hiyo kamera?
Mambo okay. Mimi ningependa kuambia Wakenya wote ya kwanza ya kwamba wa vijana msisahau kuna wazee, wazee bado tuko na tunahitaji msaada wenu wa mafundisho, mupate mafundisho kutoka kwetu, na nyinyi mkiwa na chochote ya kuwasaidia wazee, muje mtusaidie. Mafundisho tunaye ya kuwasaidia, na nyinyi tunahitaji msaada kutoka kwenu, na tungependa sana muwe karibu na sisi, msikimbie, msitoroke, mseme hawa shosho kazi yao ni kuomba omba. Sisi hatuombi, tunataka kuwapa msaada ya ndani ya roho zetu kama vile tulikuwa na mpaka saa hii. Na serikali tukiwauliza tu waendelee kutusaidia na watuongezee hiyo pesa yetu.
Naona uko miaka 85, lakini unakaa ni kama uko 85. Siri ni nini?
Siri ni kupenda Mungu na tena kutembea barabara. Tembea kando kando, mimi natembea kando kando. Sikai kwa nyumba, kukaa kwa nyumba unakufa kesho.
Kabisa.
Na hatutaki kukufa kesho. Tunataka kuongeza kidogo miaka za
Na ni vyakula gani unaweza ambia wale shosho kama wao wewe?
chakula Wakule watafute nduma. Saa ingine inakuwa ngumu hata kupata nduma, acha nikwambie kijana.
Yeah.
Pesa ndio hakuna. Nduma siku hizi ukiona ya 200 ni nduma tatu.
Yeah.
Sasa 200 nikinunua nduma, unga nitanunua na nini? Na nduma huwezi kukula peke yake.
Kweli.
Kwa hivyo sijui sasa tu muone vile mtatusaidia.
Ni sawa sawa.
Hiyo tu.
Okay. Hope viewers you've heard from our shosh here. She's an elder but with wisdom. And I hope you've learned something, or you learned something. For those new viewers, maybe the first time you're joining, watching this channel here, remember to subscribe and also drop a comment there. Tell me something about this organization. Give a comment, give a suggestion, give a solution to these elderly people. What can be done? Actually, they have wisdom, a word of wisdom here, and the way she's putting, you can come here and learn a lot. Personally, I've learned a lot from her, and there are many more here of her age, and some who are even older than her. So, asante sana kwa kukubali kukuwa na sisi, kutusikiza, na pia kukubali kupeana ujumbe kuhusu KARI, kuhusu hii organization ya watu wazee hapa. Tumeshukuru sana.
Mungu awabariki.
Asante.
Na mpende Mungu na mtupende.
Haya.
Mungu awabariki.
Asante sana.
Heard from our shosh, she has explained something about Karika and also given a story about Kenyan independence. Let's now go back, I come back to Karika. First of all, just tell your viewers your name, maybe, if you won't mind.
My name is Elijah Muga. I am the founder Karika. Karika is an acronym for Kenyan Aged People Require Information, Knowledge and Advancement. We are located in Dagoretti, Riruta Satellite. We are just behind police station. And Karika is an organization that fights for the rights of older persons. It was registered in 2003, and we are happy that we are able to bring older people together. They share their experiences, they empower one another, and we lobby the government in terms of human rights, emphasizing on the issues of older persons. Yes.
So maybe any challenges you are facing here at Karika? Do you have challenges?
Yes, a lot of challenges. Of course, everybody have challenges. And especially when you talk of older people, older people are prone to non-communicable diseases.
True, very true.
They are hungry, they are caregivers of orphans, and sometimes they are living in rental houses where they cannot afford to pay for the house. So there are a lot of challenges they come to me, and also, especially in Dagoretti, there are so many cases of land issues, property ownership, and all this. They bring to me. Sometimes I'm not able to carry them. I have to refer to other relevant government offices and even to the lawyers. Therefore, about the challenges, there are many. Basically, food, medication, issues with the family, and this advised us to do will writing, guiding them on how to access information, issues of digital technology introduced by the government nowadays. These are all challenges that we are facing every day. Yes.
I have seen Shosh and many elder people here shining and strong. Though they look elder but strong. How do you manage as a director? How do you manage to make them look that strong and
One, the essence of coming together is to build capacity to each one of us.
True?
And one thing is that sometimes when you are lonely, you even don't feel like you are dirty, you don't feel like you need to change. But when you know you are coming to the other people, you have to change, you have to clean your clothes. This is a capacity that we have given to them, and I can tell, yes, our people are very clean. They are always smart. And also they are people we normally take to like media stations. They go and speak on behalf of the older persons. Therefore, they have to be clean all the time. And also their perception of young people. They perceive that older people are always dirty and they don't want to relate with. This is one thing we highlight very much, at we need to be clean to attract our young people closer to us.
Very true.
Yes.
Now, there may be elderly people outside there who have no knowledge about such organizations, and maybe they need more help. What can you tell them on that camera?
Yes, about the outside world, far from Karika, we also continue mobilizing new groups in other counties like in Migori, Siaya. We have groups of older people after Karika. They are all born from Karika. We have some in Murang'a, we have in Embu, and this has become also a challenge because we want to reach more older people, more counties, but maybe because of finances, sometimes we are not able to move.
Yeah, challenge, yeah.
This is something I'm calling upon all the community of goodwill to come and support us. Let us bring our older people together. The reason why we should be together is because we have learned from people with a disability. How did they come up with an act of parliament? It's by joining hands Speaking one language all over the country, and the government understood them. The same should be done to the older people. And therefore, our mission is to have a one voice for the Kenyan older people. I'm not happy with the government, the way they are taking issues of older persons. Like we have the Act of Parliament protecting the rights of people with disability, the children, but we don't have Act of Parliament protecting the rights of older people. When we are addressing the equality part of our constitution and we are leaving behind older people, I feel bad.
True.
Issues of digital technology, who is taking care of our older people to understand how even to operate smartphones? These are some of the things that I feel government is leaving behind older people as we implement Vision 2030, whose case head is to leaving no one behind.
Yeah. Yeah.
But older people continue to be left behind.
Very true. And in case someone maybe wants, the world today is technology is at advanced level. If maybe someone watching you wants to reach you, like I'm sure Kenyans are so generous. There are some who may feel like, I have to support this organization.
Yes.
Yeah. So how can they reach you? Like, how can they reach you?
Thank you very much. This is very good. One, I also believe Kenyans are very generous and they are kind, and they also feel about their older persons. I would wish to inform every good people who think that they can support older people. We are reachable through our website, which is www.karikakenya.org. Also, we are on social media, YouTube and all this. But also we are on Google Map.
Wow.
They can reach Karika through Karika CBO Google Map.
Okay.
They'll be directed here.
Okay.
We also have our accounts with Equity Bank. They can still use them, and they are on the website. The other thing is that, like now, when you talk of digital technology, we have built a room here. We are looking for good people who can bring computer and train our older people how to operate.
Oh, you have a, oh.
We already have a room for that. And also on case of health, we have a room where a doctor can come and screen them and give medication. All these rooms I've put because I want older people to be given services by everybody who is willing. Yes.
Yeah, that's good. That's good. So maybe final words you can tell general viewers about Karika.
Okay.
Okay. Before you go there, do you have like branches or just this only particular place?
Yes. No, I've just mentioned about Migori and other counties.
Oh yeah.
In Kajiado, in Narok, in Machakos, Makueni, we have groups of older persons.
Okay.
And the challenge is only that sometimes they need our guidance. We cannot go there on time when they need us because we have to wait for finances to be available. But one thing I would wish to tell our community is that, remember, we do not do things that belong to older people. We are only doing things that will matter to us when we get there.
True, very true.
So it is not about older people. It is we, when we not die young.
Exactly.
We need this support. So I'm calling upon all the people of goodwill, all people who are young, to start reading like we were told by the teacher. A good leader always focuses ahead of where you are reading, because we don't want to die young. How are we prepared for the old age?
Yeah, true.
I want to bring everybody on board, tell them that Karika is open for everybody. It's not a private entity. We always encourage people who understand what we are doing.
Okay.
I'm calling upon all those young people who understand digital technology and let them come and work with us. I would wish to have somebody who would be updating our website every now and then. When I was in school, there were nothing like a computer.
Very true.
Therefore, I'm very lazy on that. I'm very slow, but I would wish to have young people coming and assisting us. Together with that, we are feeding these older people every day here.
Considering that this period of COVID-19, there is no food, young people have lost jobs, these older people, they are taking care of young children. Therefore, we give them little that we get. Like now, I'm planning to visit some of those who are bedridden. I gotten some little food, and I would wish to visit more and more. Please bring us food for the older people. Bring us clothes, bring us everything that you think would cater for our older people. These are the people who made the Kenya we are enjoying today.
Okay.
Thank you very much.
Do you receive like maybe any aid from government? Like, or
I think government has done its part because they allocated me this piece of land, and also they have given me the certificate, the authority to operate.
Yes,
But I think they could do more than that.
Very true.
Actually, we want to see a center for older people in every village, and also we want to see social places for the older people in every location.
Okay.
Because this is a right that is given by God for everybody to associate. Therefore, even as we refer to our Constitution, Article 57, it speaks of older people given opportunity to exercise their development and even associating together.
Yeah.
Where do they associate? They don't have avenues, but we have grounds where young people are playing football, soccer, and all this. Why don't we have somewhere for the older persons?
Yeah, true.
Yeah, thank you.
The last word. The last one. Do you have like specific age? Maybe someone has to reach certain age to join these elderly people, or?
Actually, when we are working, we are guided by the UN.
Okay.
And according to the UN, older person is somebody of 60 years and above. But when it comes to Kenya, we understand older people are 65 and above. Therefore, we consider somebody old as from 60 years. And as we do that, we still encourage young people to come and work with us, associate with the older people, because they will be older people of tomorrow.
Last words on that camera.
Okay. I want to appreciate you guys for coming to take us a bit higher and of course reaching more people. I want to say this is very good. You are welcome all the time. But also I want to extend my appreciation to all the community that have assisted Karika during this coronavirus pandemic period and looking ahead to seeing more people coming to support our older people. But also, please, I am calling upon all people of goodwill to remember that we are approaching the Christmas period, very festive period, and our older people require to have Christmas as happy as we are the young people. So I'm appealing to anybody who can give food, please give us food to reach our older people. Here in Karika Center, we are planning to have a Christmas day on 17th of December, and you are all invited. You can come with salt, unga, clothes, or anything. Let our older people have a smile on their faces this time of Christmas period. Thank you.
Okay, guys, hope you've heard from the director of Kari Center here at Dagoretti South. If you're having something like, you know, it's a Christmas season, you're having something you want to donate, you've heard from him plus the elder lady that we spoke to before. They need a lot to support this center here. The director here is doing a very commendable job, and I hope viewers, you have seen, you have watched. If you're joining us for the first time, remember to subscribe to the channel, drop a comment, give a suggestion about this center here that's taking care of elderly people. Give a solution, trace, ask questions, how you can reach them. He has already given the direction. They are on Google, they are in YouTube, they are in, you know. So just, you can even Google, then you will trace to how you can reach them. So that has brought us to the end of our show today. Thank you so much, Director.
Thank you, thank you, thank
Coming to our show. We wish you well, and we shall be supporting you where we can.
Yes.
I know Kenyans are generous.
Yes.
I know one or two will come out and say, no, let's do something about this.
Yes.
Thank you so much.
You are all welcome. Thank you very much. And also we appreciate your coming. Thank you very much. We hope to see you another time.
God bless you.